Katika mji wa Garissa kuna kituo cha Huduma Center. Wakazi sasa wanaweza kusuluhisha tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwakabili tangu taifa hili lilipojinyakulia uhuru. Kupata kitambulisho cha kitaifa au cheti cha kuzaliwa ni jambo ambalo Wakenya wengine wanaweza kuchukulia kwa mzaha kwa sababu wao hupata kwa urahisi, lakini sivyo ndivyo katika sehemu hii ya nchi. Hali hiyo imezidishwa na kambi ya wakimbizi ya Dadaab ambayo imesababisha watu kujaribu kujisajili na watoto wao wachanga. Lakini wakazi wengi sasa wanatambua kuwa mambo yamebadilika na wana matumaini kutokana na mageuzi yaliyotokana na mfumo wa ugatuzi. Kinacholeta faraja zaidi ni kubuniwa kwa kituo cha Huduma Center.
Kulikuwa na matatizo mama hata hawezi, hakupata, hangeweza kupata birth certificate in time. Juu mama kila siku anaambiwa kesho, leo, kesho. Yo. Sasa kina wamama wengine hata ambaye hawana nafasi ana give up. Hiyo kurudurudi inakuwa inamsumbua. Unaona mtoto wake anaweza fikisha up to 15 years bila birth certificate. Sasa ile kila siku akikuja huku anaambiwa bado, mara nyingine document yake inapotea, uko na hiyo matatizo. Sasa siku hizi hiyo shida imeisha. Sasa from birth, sasa mtoto mama akikuwa na birth, akikuja na birth notification kwa Huduma Center, yeye hana stress.
Baada ya kutembea kwa miendo mirefu kutafuta vyeti vya kuzaliwa, wakazi sasa wanatambua kuwa kubuniwa kwa vituo vya Huduma Center kumeimarisha huduma za serikali.
Sasa hizi nimekuja hapa Huduma Center kuchukua birth certificate, na nilikuwa nimekuja one week before, na so after one week sahii ndo wiki imeisha, nimekuja kuchukua hiyo certificate yangu. Before nilikuwa na hii ndio mtoto wangu ya pili ambaye namchukulia birth certificate saizi. Ile ya kwanza kulikuwa na manual ambaye haikuwa na mambo ya Huduma Center. Sasa hiyo ya before ilikuwa almost 3 weeks ilikuwa nachukua, lakini for Huduma service iko mzuri na watu wanahudumiwa mzuri na inachukua one week kwa kila service ambayo itafanyika hapo. Kuna service nyingine pia inaweza isha after every one, within one day.
Kituo cha Huduma Center hutoa huduma 25 za serikali katika jengo moja na hadi sasa kimewahudumia takriban wakazi 55,000 wa kaunti ya Garissa.
Tunaeleza wananchi ya kuwa kuna Huduma Center imefunguliwa ambayo ni kama duka, inapeana services mingi sana. Kuna desk kama karibu 20 kila aina ya serikali, department ya kila aina ya serikali iko. So katika hizo mkutano zetu za kila mwezi tunaeleza wananchi Huduma Center ziko. Kama unataka good conduct unaenda kutafuta kule, kama unataka police abstract unaenda kutafuta kule.
Kituo hiki cha Huduma Center mjini Garissa ni miongoni mwa vingine 44 ambavyo vimebuniwa kote nchini, huku mipango ikiendelea ya kubuni vituo hivyo katika kaunti sita zilizosalia ambazo ni Elgeyo Marakwet, Tana River, Pokot Magharibi, Bomet, Mandera na Vihiga.